Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, praise the Lord.
Ninakukaribisha tena mpendwa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu
I welcome you again, our great listener and watcher
wa channel yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV,
of your lovely channel, Bado Kuna Ushindi TV,
channel ya ufahamu wa maisha yako.
the channel that gives knowledge of your life.
Karibu tuendelee.
May we continue.
Anayekuletea kipindi cha leo ni mimi ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Kitua,
The one who brings this lesson is your friend, Pastor Daniel Kitua,
na mkalimani wangu ni Frank Maganga.
together with my interpreter, Frank Maganga.
Kwa pamoja tunakupenda na tunakushukuru kwa kazi yako njema.
We both love you for your great work.
Tunaendelea na makala yetu dhidi ya kabila la Wachaga
And we continue with the documentary about the Chaga people
na nguvu iliyopo kaskazini mlimani.
and the power they have in their mountains.
Chochote unachokiona kina siri nyuma yake.
Whatever you see, there is a secret behind it.
Chochote kinachoendelea kimetengenezwa katika mfumo maalum.
And whatever you see happening has basics.
Na leo tunaendelea na kipengele cha tatu,
And today we go to the third part,
dini kama nidhamu ya maendeleo dhidi ya mila kama sheria ya udongo.
religions as discipline of development versus culture as the law of the land.
Siri ya Mchaga kujitoa mno kwenye dini,
The secret of the Chaga people, extensive involvement in religions,
kujenga makanisa makubwa, kutoa zaka kubwa na sadaka,
like building churches, giving large donations,
huku akiheshimu matambiko ya kihamba yanayotokana na mtazamo wa ufaidika,
while respecting the Kihamba rituals stem from the pragmatic perspective.
yana maana nyingi. Lakini upande wa dini,
But for the religions,
kwa Mchaga dini ni mfumo wa maadili,
for the Chaga religion is a system for morals,
elimu na mahusiano ya kijamii.
education, and social relations.
Wanajitoa kwa viongozi wa dini kwa sababu kanisa ama msikiti ni sehemu ya kituo
They commit on religion leader because the church or the mosque is part of the social status
kwa kutoa huduma.
and is a service provider,
Huduma kama za shule na hospitali,
like services provided in schools and hospitals,
ambazo ndizo zinazowatoa umaskini.
that lifts them out of poverty.
Hata kama imani ya kiroho ni dhaifu,
Even their spiritual beliefs are weak.
kwa Mchaga nidhamu ya dini inawasaidia kusimamia biashara na kukomesha na kusomesha watoto.
Their disciplined religion helps them manage businesses and educate their children.
Kwa upande wa dini, matambiko,
And on the cultures, the rituals.
Mchaga matambiko kwake si kumpinga Mungu,
For them, rituals are not against God,
bali ni protocol ya kifamilia.
but rather a family protocol.
Wanajua kuwa dini inashughulika na mbingu,
They understand the religion is dealing with the heaven,
lakini mila inashughulika na udongo na damu.
but the culture addresses soil and blood.
Kwa hiyo hawawezi kuacha matambiko kwa sababu hiyo ndiyo sheria
One cannot abandon the rituals because that is the legal code.
ya kisheria inayomfanya atambulike na ukoo na kupata haki ya kurithi kihamba.
The legal code that identify them and the clan and grant them inherited rights in Kihamba.
Jambo la pili, nguvu ya elimu,
And the second thing, the power of education,
ibada na maarifa.
the worship of knowledge.
Wachaga walielewa mapema kuwa elimu ni agano la pili la kujikomboa.
The Chaga understood daily that education is the second covenant of liberation.
Hali ya hewa ya mlimani ilivutia wamisionari na Wachaga wakafanya uamuzi wa kishujaa
The mountain climate attracted missionaries, and the Chaga made a heroic decision
kuchukua elimu ya magharibi kama silaha.
to adopt Western education as a tool.
Uwekezaji wa kikatili.
The brutal investment.
Wachaga ni wawekezaji wa kikatili.
The Chaga family believes in that brutal investment.
Familia ya Kichaga inaamini kuwa ni dhambi mtoto kubaki bila shule.
The Chaga family believes it's a sin for a child to remain uneducated.
Wako tayari kuuza ng'ombe na mwisho
They are willing to sell the last cows or
au shamba la ili apate PhD.
even a farm just for their child to obtain a PhD.
Huu ni uwekezaji katika rasilimali watu.
This is an investment in human capital.
Wanajua kuwa shamba linaweza kuisha,
They know that the farm may run out,
lakini maarifa kichwani mwa mtoto ni kihamba kinachotembea
but the knowledge is the child's head as the walking Kihamba
ambacho kitaingiza fedha popote duniani.
that will earn money anywhere in the world.
Je, ni muujiza au kanuni kufanikiwa?
Are these miracles or principles for success?
Mafanikio ya Mchaga si miujiza ya kufikirika,
The success of a Chaga is not just imaginary miracles.
ni matokeo ya kufuata kanuni ya upatanifu.
They are the results of following the principles of alignment laws.
Mungu aliweka milima ili mazingira yawe mwalimu wao mkuu,
God blessed them in the mountains so that the environment will be their primary teacher.
na kupitia milima inapatikana namba moja, kanuni ya eneo.
And using the mountains, we now find that principle of location.
Mazingira ya mlima ni jimu ya akili.
The mountaineers' environment is the gene of the mind.
Upungufu wa ardhi unawalazimu kuwa wabunifu na washindani.
The scarcity of land forced them to be innovative and competitive.
Hawezi kubeteka mlimani, lazima upande na ushuke kwa heshima.
You cannot be complacent in the mountains. You must climb and descend with calculations.
Jambo la pili, kanuni ya asili.
And the second thing, the principle of law, the principle of nature.
Hata wawe na elimu kiasi gani,
No matter how educated they are,
Wachaga wamefungwa kuto kuidharau asili.
they don't disregard the nature.
Wamefungwa kuto kuudharau umoja wa kifamilia.
They are disregard not to put down their family unity.
Wanajivunia Uchaga wao kwamba ni bima yao.
And they take it as their insurance.
Wanatumia mila kama katiba ya ndani ya kulinda amani na kusaidiana.
They use their cultures, their internal constitution to protect peace and support each other.
Jambo la tatu, kanuni ya kiungu.
And the third thing, the principle of spiritual law.
Utii wa Wachaga kwa viongozi wao wa dini,
Their obedience to religious leaders,
hata kama ni wa kidhahiri, unawapa nidhamu ya kutoa
even if outwardly, gives them the discipline of giving.
Biblia inasema toeni nanyi mtapewa.
The Bible is saying, give and you shall receive.
Wachaga wanatekeleza kanuni hii kwa fujo, wanatoa kwenye dini ili milango ya mbinguni ifunguke, na wanaheshimu asili ili ardhi iendelee kuwabariki.
The Chaga implements this principle vigorously. They give the religion so as the door of heaven may open, and they respect nature so that the land continues to bless them.
Siri ambayo iko ndani ya mioyo ya Wachaga.
The main secret,
Mchaga hamtafuti Mungu kwa ajili ya miujiza ya kupata fedha.
the Chaga does not seek the Lord for miracles.
Anamtafuta Mungu na kuheshimu asili ili apate baraka ya kufanya kazi.
They don't seek miracles of acquiring wealth. They seek God and respect nature to receive the blessings of the work of their hands.
Kazi kwake ndiyo muujiza wa kwanza.
For them, work is the first miracle.
Software ya mlimani ndani ya akili zao.
The software of the mountains within their minds.
Hapa kuna kanuni tano za mlimani
And here are the 5 principles of the mountains
unazoweza kuwarithisha kama mwongozo wa maisha yako.
that you can pass on the guide as a guide of life.
Kanuni ya kwanza,
And the first principle.
kanuni ya kiamba cha kichwani,
The first principle is the kihamba of the mind and the knowledge and education.
elimu na maarifa. Mfundishe mwanao kuwa ardhi inaweza kuchukuliwa na gari linaweza kupata ajali, lakini maarifa yaliyoko kichwani ni mali isiyoweza kufilisika.
Teach your child that the land can be taken and the car can have an accident, but the knowledge in their head is an indestructible asset.
Hiyo ndio nguvu inayowasukuma Wachaga kuwapa elimu watoto wao.
That's why it keep pushes them, the Chaga people, to educate their children.
Fundisho la jambo hili ni nini?
And what's the lesson for this?
Mwanangu, elimu ndiyo kiamba chako cha kwanza.
Oh, my child, education is your first basic.
Ukisoma na kupata maarifa utamiliki ardhi popote duniani.
If you study and acquire knowledge, you will own land anywhere in the world.
Kitendo hichi kwa Wachaga
You know, this action to the Chaga people, to invest in the best education that you can afford,
cha kuwekeza kwenye elimu bora zaidi unayoweza kuimudu ni uwekezaji wenye faida
is an investment with a great return on investment.
ROI ya vizazi vingi.
Return on investment for many generations.
Kanuni ya pili,
And the second principle,
miteremko ya kilele.
the principle of the slope and the summit.
Hii inawafundisha ustahimilivu.
And this makes them to be resilient.
Mlima una miinuko mikali na mabonde ya kutisha.
The mountain has steep and intimidating valleys.
Milima hii inawafundisha kuwa maisha sio tambarare.
And this teach them that the life has never been flat.
Usilie mteremko unapokuwa mkali.
Don't cry when the slope is steady.
Huko ndiko kunakojenga misuli ya kufikia kileleni.
There is where the muscles are built to reach the summits.
Wachaga wanajua hiki.
The Chaga knows this.
Mlee mtoto katika mazingira yanayompa changamoto
Like raise your child in the challenging environment,
ambayo wao wanaita Spartan training.
that is called a Spartan training.
Asijue kila kitu ni rahisi.
They should not think like everything is easy.
Mfundishe mwanao kuwa kazi ngumu ndiyo inayozalisha matokeo ya kudumu.
Teach them that the hard working produces lasting results.
Jambo la tatu, kanuni ya masale ya amani.
The third thing, the principle of missile of peace.
Haya ni kama alama ya umoja wa ukoo.
These are like a clan unit.
Mfundishe mwanao kuwa mafanikio yake ni duni ikiwa ndugu zake wanakufa njaa.
Teach your child that their success is meaningless if their siblings are starving.
Amani ya familia ndiyo bima ya utajiri unaodumu.
Family peace is the insurance of their wealth.
Katika jambo hili Wachaga wanaleta fundisho.
Like we have a lesson from this.
Usiinue mkono kumpiga ndugu yako,
Don't raise your hand to strike your brother.
inua mkono kumvuta ndugu yako juu.
Raise your hand to lift them up.
Ukivunja agano la damu,
And if you break the covenant of blood, you welcome the wind and to dry up your wealth.
utakaribisha upepo wa kukauka kwa mali zako. Kitendo hiki kinajenga utamaduni wa vikao vya familia na kusaidiana.
And this action establishes the culture of a family meeting and mutual support.
Fundisha watoto wako kuwa ukoo ni jeshi
Teach the children that the clan is an army and each one is a soldier for one and for the other.
na kila mmoja ni askari wa mwenzake. Kanuni ya zaka.
And the principle of tithes, the principle of tithes in gratitude, in the discipline of religion.
Kanuni ya zaka na shukurani katika nidhamu ya dini. Hata kama imani yake inayumba,
Even if their faith is waver,
lazima aheshimu kanuni ya kutoa.
they must respect the principle of giving.
Hii inatengeneza nidhamu ya kutoa kile alichonacho kwa ajili ya jamii na Mungu.
This creates a discipline of giving what they have for the community and God.
Hii inaleta fundisho kwa watoto.
This brings lesson to the kids that don't eat all of your seeds.
Usile mbegu yako yote. Sehemu ya 10 ni ya shukurani ili milango ya mbinguni na ya duniani ibaki wazi.
A tenth part is the gratitude so that the doors of heaven and the earth remain open.
Jambo hili linamhusisha
And this involves the child in
mtoto katika huduma za jamii na kusaidia taasisi za kidini.
involves the church in the community service and assist the religious institutions.
Inamfanya mtoto kuwa wakili
This teaches them to be stewards of wealth, not the sole owners.
wa mali, si mmiliki wa peke yake. Kanuni ya 5, kanuni ya akiba Disemba,
And the third principle, the principle of the December saving, it's a financial discipline.
nidhamu ya fedha. Mfundishe mwanao kuwa matumizi ya leo lazima yazingatie heshima ya nyumbani kwao na kesho.
Teach them today spending must respect home and tomorrow.
Mchaga hafanyi anasa mjini
The Chaga does not indulge in town and forget to build at home.
akasahau kujenga kwao. Jenga msingi nyumbani ili uwe na nanga ya kukulinda.
Build a foundation at home. So is to be an anchor to protect you.
Kitendo hiki kinasababisha kumfundisha mtoto kuweka akiba
And this action, teach them to save from the younger age, since younger age.
tangu akiwa mdogo. Mfundishe mtoto kuwa utajiri wa kweli hupimwa kwa kile unachoweza kukitunza,
Teach them that the faith is measured, wealth is measured by what they can maintain and not by what they can spend.
sio kile unachoweza kukitumia. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Man of God, be blessed.
Hii ni sehemu yetu ya tatu.
This is our third part, and I believe that you have learned something here.
Ninaamini kuna kitu umejifundisha hapa. Hii ndio siri ya Wachaga.
Here is the secret of a Chaga people.
Hii ndio siri ya Wachaga.
This is the secret for the Chaga people.
Kwa hiyo matambiko ya kizazi
And so all these rituals for generations,
yanafanana kabisa na kanuni za Biblia.
they look like directly to how the Bible is.
Zaburi ya 133
Psalm 133 from verse 1, it says,
mstari wa kwanza anasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza
"Look how good is it,
watu wakae kwa pamoja na kwa umoja.
like people to stay together in unit."
Watu wa Kilimanjaro
The people of Kilimanjaro,
wameshika kanuni hii ya kukaa kwa pamoja na kwa umoja.
they have this principle of staying together in unit.
Na kanuni hii inaelekeza vizazi
And this principle teaches about the generations,
kugeuza safari zao za Kilimanjaro Disemba.
yeah, to use their trip.